Ndugu na rafiki mpendwa, wewe ambaye unapenda sana lugha ya Kiswahili na unapenda kuandika mzuri na kusoma mzuri lugha ya Kiswahili, labda hata kama unajua kuandika na kusoma, lakini labda uko unabeba hizi mavideo unazipakua kwenye kwa chaîne yetu YouTube kusudi uweze kuwa unapatia wengine ambao unawapenda sana, ambao wako na magumu ya kusoma, unafanya mzuri. Na wakati uko unafanya vile, utasaidia sana watu wengi na hawatakusahau, kwa kuwa ni wewe ndio ulikuwa wa kwanza kuvumbua hii chaîne na ukawasaidia nao pia waweze kuwa wanapata hizi mavideo ya kujifunza kusoma na kuandika mzuri Kiswahili. Na waza ulisha kujiabonner, na kama wewe hujiabonner itakuwa mzuri ujiabonner na kugusa kwenye kengele kusudi ukuwe unapata kila video ya mpya yenye inatiwa, na vile utakuwa na nafasi ya kusaidia mzuri wenye uko unawapatia. Sababu ikiwa mwanafunzi ambaye unajifunza kusoma na kuandika anakosa video moja, itamletea matatizo kwa kuelewa maherufi nyingine ya mupya ambayo tutaweza kujifunza, sababu maneno inaweza kuchangwa na maherufi ya mavideo ambazo zimekwisha kupita. Leo tuko tunajifunza herufi ya mupya mu chaîne yetu hii ya swa.abc.swahili, swa.abc.swahili. Ni chaîne ambayo inatiwa kwa ajili ya kusaidia watu kutoka kwa magumu ya kutokujua kusoma na kuandika. Herufi ya mupya ambayo tuko nayo leo ni herufi J. Herufi J tunaitamka gisi inatamkwa Kiswahili, hapana mu lugha ya Kiingereza au ya Kifaransa. Herufi J, na inaandikwa namna tatu. Inaweza andikwa J vile unaona pale, au inaweza andikwa J hivyo unaiona hapa, au inaweza andikwa J hivyo unaiona hapa. Hii mbili ni herufi ya mkono au herufi ndogo, na hii ni herufi kubwa au herufi ya sauti, ya mashini tafadhali. Herufi J, herufi J na herufi kubwa J. Sasa ikiwa ile J inachangwa pamoja na A inakuwa ja. Ikiwa inachangwa pamoja na E inakuwa je. Ikiwa inachangwa pamoja na I inakuwa ji. Ikiwa inachangwa pamoja na O inakuwa jo. Na ikiwa inachangwa pamoja na U inakuwa ju. Sasa twende pamoja tuisome sasa, tuone sauti ya zile herufi. Tusome pamoja, uko narudilia, unasoma pamoja na mimi. Ja, rudilia. Ja, je, rudilia. Je, ji, rudilia. Ji, jo, rudilia. Jo, ju, rudilia. Ju. Sawa, simamisha video urudilie sasa zile herufi zote, ile herufi J na uiandike. Jizoeza kuiandika mbele uone mambo yenyewe iko hapa chini kama inasema nini. Jizoeza kwanza kuandika ile herufi J aina yote tatu, na kisha urudilie kusoma hii ja, je, ji, jo, ju. Sawa, simamisha video, jizoeza kuandika na kusoma. Sawa, unafanya mzuri kabisa. Sasa hapa tuendelee sasa gisi ile sasa, hii herufi inaweza jiunga na maherufi nyingine na inazala maneno sasa. Sasa unaona hapo, nakumbuka huyu ha, tumesoma video yenyewe ilipita. Kama video yenyewe ilipita kuiona, uitafute mu chaîne yetu hii ya swa.abc Swahili, utapata ile video. Hii ni ha. Sasa hapa inakuwa haja, haja. Na hapa ni jua, huyu juu pamoja na a inakuwa jua, jua. Na hii ni jicho. Tulishajifunza ile herufi cho. Kama huya hauijue, tafuta video yenyewe inazungumzia ile herufi, sababu tumekwisha kufanya video mu chaîne yetu yenyewe inazungumzia hii herufi jicho. Na hii ni hoja, hoja maana yake haja, jua, jicho, hoja, haja, jua, jicho, hoja. Sawa, tunaenda hapa chini sasa. Uji, uji, ji ule na u, uji. Jibu, Huyu ni herufi bu. Kama umujue, tafuta video yenye tulijifunza herufi B, utamuona ule. Jibu, jibu. Na hii ni ajabu, ajabu. Na hapa ni ujio, ujio. Nasikia inasemaka mara mingi ujio mwema. Sasa ujio vile ingine inaandikwaka ujio, ujio. Na hapa sasa ni hapa dada acha hacho juu aibebe. Tunaunga na herufi nyingine yenye tulisha kujifunza juu ikumbuke. Dada, tulishajifunza herufi da, kama uikumbuke tafuta video yenye inaongelea ile herufi. Na acha tushajifunza herufi cha. Na hapa hacho tushajifunza herufi ha na cho, kama uikumbuke tafuta video yenye inaongelea ile herufi mshene yetu ya kujifunza kusoma na kuandika Kiswahili. Na juu pale na hapa aibebe tushajifunza ile yote, mavideo zenye zinafasiria ile mabe na a na i ziko mushene yetu. Sasa tunajifunza herufi ya mupya. Simamisha video, ujizoeze tena kuisoma na ujizoeze tena kuiandika. Tunarudilia herufi ya mpya tujifunza leo ni J. Inaandikwa namna tatu: J ya ndogo, J ndogo, J kubwa. Sasa hapa na A ni ja, na E ni J, na I ni G, na O ni jo, na U ni juu. Kisha hapa ni haja, jua, jicho, hoja, uji, jibu, ajabu, ujio, dada, acha, hacho juu, aibebe. Dada, acha, hacho juu, aibebe. Asante sana. Ni ile somo ya mpya tujifunza leo ya herufi J, ni somo ya mzuri sana. Kama umekwisha kujiabone, tunawaza uweze kosa hata video moja. Kama ujue soma na bako na kusaidia na hizi mavideo, kila juma uko nauliza mwenyewe na kupatia hizi mavideo, video ya mupya, kwa sababu kila siku ya pili au siku ya kwanza magharibi anaweza kuwa anaiona tayari tumekwisha kuitia mshene yetu, anakupatia, unaendelea kujifunza herufi za mupya. Na tuko na kitabu mzima yenye tumekwisha kuunda kulingana na timu yetu, kitabu yenye kuwa na ufundi mwepesi ya kusaidia mtu awe mtoto awe mzee awe mtu mzima kujua kusoma mzuri na kuandika Kiswahili. Ile kitabu pia ikiwa unajiabone kwenye kuwa shene yetu, unaweza uliza namna gani unaweza ukipata kwa kutuandikia kwenye kuwa adresi yetu email yenye utaiona mule mshene yetu. Basi tunashukuru sana kwa kadiri umejikaza, ujikaze pia kuchunga video ya juma kesho na ujizoeze kusoma na kuandika herufi J. Shukurani sana, tunakutakia baraka.